Karibu kwenye makala maalumu ya utekelezaji miradi ya maendeleo wilayani Igunga. Msimuliaji wa makala hii ni mimi Esther Gabriel Gili na mwandishi wa makala hii si mwingine ni Elbariki Gabriel Gili. Makala yetu maalumu leo hii tunatazama ujenzi wa vyumba vya madarasa, mabweni na ofisi za walimu katika shule ya sekondari Ziba. Ili kuinua sekta ya elimu wilayani Igunga, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa fedha kiasi cha taslimu shilingi milioni 60 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa, mabweni na ofisi za walimu. Mkuu wa shule ya sekondari Ziba ndugu Ali Maulid Nahoye ameeleza kwa kina namna wananchi wa jimbo la Manonga walivyonufaika na fedha hizi.
Chawa mama,
Mama anatosha, tumaini la Watanzania wote, ukimvaa tunakuvaa.
Asante sana. Kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai hadi leo tumekusanyika hapa Chawa Mama tukiwa hai kabisa na nguvu za kutosha. Lakini pia niwashukuru viongozi wetu wa taifa wa Chawa Mama, lakini pia viongozi wa wilaya pamoja na kata yetu ya Ziba. Kwa majina naitwa Mwalimu Cassian Kimbele, mkuu wa shule ya sekondari Ziba. Kwa kifupi, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan anatoa sapoti kubwa sana katika elimu. Kwa sisi hapa sekondari Ziba tuna miradi mingi sana. Na hapa mbele yetu ni mradi ambao walisapoti kwa mara ya mwisho mwaka jana mwezi wa 11, alituletea milioni 60 kwa ajili ya ujenzi madarasa matatu pamoja na ofisi, na tulikamilisha kwa wakati. Tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka jana tulikuwa tumeshakamilisha. Kwa madarasa yameweza kutumika toka mwaka huu mwezi wa kwanza. Lakini pia tuna miradi mingine ambayo imesapoti kwa ujenzi wa mabweni pamoja na madarasa mengine ya kutosha. Sisi hapa tupo kamili sana mheshimiwa, hasa katika miundombinu. Na hiyo pia inapelekea hata katika matokeo ya hapa kuwa mazuri kutokana na hiyo sapoti ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mama Samia oye! Oye! Chawa mama, Mama anatosha, tumaini la Watanzania wote, ukimvaa tunakuvaa. Miradi oye!
Oye!
Ukiachilia mbali fedha za Mama Samia, pia shule hii imenufaika kwa kuwa na viwanja vya kisasa vya michezo kwa nguvu ya hali na mali ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Manonga Seif Hamisi Gulamali. Sekondari ya Ziba katika matokeo ya kidato cha sita ni ya kwanza kiwilaya na kimkoa, lakini pia imeingia kwenye 10 bora kwenye matokeo ya kitaifa mwaka jana.
Lakini pia kwa kidato cha 4 pia mwaka jana walifanya vizuri. Tulikuwa na 1 16, tulikuwa na 2 60, tulikuwa na 3 48. Lakini tulikuwa na 4 50, tulikuwa hakuna daraja 0. Lakini pia hata wale walipata 4 wale wachache wote wana ufaulu wa kwenda vyuo vya kati Tanzania nzima. Kwa hiyo mheshimiwa na viongozi wote wa Chawa, sisi hapa tuko imara sana na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ziba ina maabara nzuri ya kujifunzia, ndo maana wanafanya vizuri katika mitihani ya A-level na O-level na ina mazingira rafiki ya kujifunzia. Kwa kutambua mchango mkubwa wa Mama Samia katika utekelezaji wa sekta ya elimu nchini Tanzania, kiongozi wa chipkizi mkoa wa Tabora ndugu Amina Omar
Napenda kuwakaribisha katika shule yetu ya Ziba Sekondari iliyopo wilaya ya Igunga, kata ya Ziba. Karibuni sana. Si mgeni katika mambo haya, lakini huu msemo nimeupenda sana. Sijui mnasemaje tu baba.
Chawa mama, mama anatosha, tumaini la Watanzania wote, ukimvaa tunakuvaa.
Tunakuvaa. Kwa kweli kabisa anatosha kabisa, yani sana. Anatosha kabisa. Tuna imani kabisa. Maana kwani tunasema anatosha? Kama hivi yani unaona hivi babangu. Yani tunamshukuru sana. Hapa ni tunapendwa sana. sana.
Mama Kwa vitendo.
Mama kwa vitendo kweli kabisa. Na kwa kweli ukimvaa tutakuvaa kweli. Yaani hilo ndio kusema kweli. Huo ni ukweli kabisa. Mimi nipenda kutoa shukrani zangu za dhati kweli kwa walimu wangu hapa shuleni na pia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ushirikiano waweza kutoa shuleni kwetu hapa, kutetea miradi hapa. Tunamshukuru sana mama yetu. Yaani kikweli tunampenda na kweli atapata. Kweli kabisa.
Na pia nipende kuwashukuru sana wazazi wangu mlokuja hapa kunitembelea na kunisalimia. Asanteni sana. Kwani nilikuwa mkiwa sana, sijaona hii sare siku nyingi sana sana.
Oh.
Mambo yanabana hapa shule, tunasoma tunapambana ili kwetu watakao mvaa mama si tumvae kama hivi.
Kweli.
Ngoja tupambanie. Asanteni jamani.
Tunakushukuru sana.
Naye mwakilishi kutoka taifa akiwa ameambatana na Chawa Mama wilaya Igunga, viongozi wa CCM kata ya Ziba na viongozi wa serikali kata ya Ziba wameridhishwa na utekelezwaji wa mradi huu wa ujenzi wa madarasa, ikiwa ni ukuzaji sekta ya elimu nchini Tanzania na kufafanua azma ya uanzishwaji wa Chawa Mama Tanzania.
Sisi kama mabalozi wa Chawa Mama Taifa na Chawa Mama wilaya ya Igunga tunaendelea na utaratibu wetu wa kukagua miradi na kuangalia yale mazuri ambayo yameendelea kufanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Shule Ziba Sekondari, washindani wao wakubwa katika matokeo ya kidato cha sita ni Igunga Sekondari, ambayo ilikuwa ni ya pili kiwilaya katika matokeo ya kidato cha sita mwaka jana, na hii inatuonyesha maendeleo makubwa katika sekta ya elimu wilayani Igunga.
Asante sana. Kwa kifupi, taarifa fupi ya matokeo hasa ya mwaka jana 2022, tulibahatika kuingia top 10, yani
10 bora.
katika shule karibia 700 za kidato cha sita, sisi tulikuwa katika nafasi ya 10 kitaifa, ambapo tulikuwa na daraja la kwanza watoto 71 na daraja la pili walikuwa watatu tu. Lakini pia vijana wetu wa kidato cha sita mwaka huu pia tumeendelea kupambana nao vizuri, tumewaandaa vizuri. Jumatatu wanamaliza mtihani wao wa mwisho saa 11 jioni. Tuna matumaini makubwa ya kuingia top 5. Lakini pia kwa kidato cha nne pia mwaka jana walifanya vizuri. Tulikuwa na 1 16, tulikuwa na 2 60, tulikuwa na 3 48. Lakini tulikuwa na 4 50, tulikuwa kuna daraja 0. Lakini pia hata wale walipata 4 wale wachache wote wana ufaulu wa kwenda vyuo vya kati Tanzania nzima. Kwa hiyo mheshimiwa na viongozi wote wa CHAWA, sisi hapa tuko imara sana na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Shule hii imeanzishwa mnamo mwaka 2000 ikiwa na jumla wanafunzi 57 ikihudumia tarafa za Nsimbo na Manonga kwa kiasi kikubwa. Ni shule ya kipekee hivi sasa inahudumia wanafunzi wengi kutoka wilaya ya Igunga na nje ya wilaya ya Igunga, mfano wilaya jirani ya Nzega na Iramba. Kila penye mafanikio hapakosi changamoto. Ziba Sekondari inakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa vifaa vya kujifunzia upande wa maabara, miundombinu ya ujenzi wa jengo la utawala, jengo la maktaba, bweni na uzio wa shule ambao utadhibiti utorokaji na utoro shuleni ili kuongoza ufaulu mkubwa zaidi kwa wanafunzi wote. Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho wake. Hadi kufikia hapo sina la ziada. Hii ni makala maalumu ya utekelezaji miradi ya maendeleo wilaya ya Igunga, haswa ujenzi wa vyumba vya madarasa katika shule ya sekondari Ziba. Hadi kufikia hapo nimetamatisha. Niliyekusimulia makala hii ni mimi Esther Gabrieli, na mwandishi wa makala hii si mwingine ni Elbariki Gabrieli Gili.
Kupata simulizi hizi, subscribe Shagilly TV kisha alama ya kengele. Asante.